Hii. Hamjambo. Barikiwe sana watu wa Mungu Karatu, watu wa Mungu Babati, Mungu. Bado nakumbuka Kiiraki. Asanteni sana kwa huduma zote ambazo toka asubuhi ya leo Mungu wetu umetupatia. Nami ni miongoni mwa wageni ambao tuko hapa. Tunashukuru sana kwa kuitikia mwaliko na kuweka mengine ambayo mungekuwa nayo siku ya leo, kuviweka kando na mkajali kwa sababu ya uhusiano wenu na Mungu, lakini uhusiano wenu pia na waliowaalika. Karibuni na wenyeji wetu wa hapa Babati kwa kutukarimu kuja kuabudu pamoja nanyi. Mchungaji Joeli na uongozi wote tunashukuru sana kwa kutualika kumwabudu Mungu pamoja nanyi. Karibuni katika ibada hii ya kusikia neno la Mungu. Hotuba hii inalenga pia kutupatia mwaliko wa kuitikia sauti ya Mungu. Kama ambavyo waimbaji wameimba tu hapa, roho zetu, mioyo yetu iko tayari kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo somo hili ambayo ni sehemu ya kwanza toka Adamu hadi Adamu, ambalo limejengwa katika aya kutoka kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 9. Somo hili limekusudiwa kutupatia mambo yafuatayo. Ni mtasari. Hapo sikilize kabla hatujaingia kwa undani. Kwa nini somo hili? Somo hili linaenda kutupatia alichofanya Adam wa kwanza. Linaenda kutupatia alichofanya Adam wa pili. Halafu kwa sababu alichofanya Adam wa kwanza wewe haukushiriki kabisa katika kutenda, na kwa sababu alichofanya Adam wa pili haukushiriki kwa chochote katika hicho, wewe na mimi sehemu yetu katikati ya Adamu wa kwanza na Adamu wa pili ni ipi? Sehemu yako na sehemu yangu. Kwa hivyo ili tujue alichofanya wa kwanza, ili tujue alichofanya wa pili, tukishajua ndipo tunafahamu mimi ninafanyaje katika huyo wa kwanza na wa pili, ninahusikaje. Ili tuweze kujua alichofanya huyu wa kwanza, ili tubaki na wa kwanza na nafasi yangu na ya kwako, inapaswa tuanze na alichofanya huyu wa pili. Huyu wa pili atatueleza kilichofanyika. Hebu soma pamoja nami kwanza katika Mwanzo 3 mstari wa 9. Nenda pole pole na maswali ya Mungu. Nimesemaje? Kwa sababu Mungu sio kama mimi wala kama wewe. Mimi na wewe tuna mipaka ya uelewa, lakini si Mungu. Mungu anaelewa kila kitu. Kwa hiyo anapouliza swali si kwamba anatafuta kuelewa. Hapana. Hapana. Anaposema akamuuliza Adamu, uko wapi?
Bahati mbaya Adamu wa kwanza kuelewa, hata hivyo hajajibu swali, kwa sababu ukisoma anasema nimesikia sauti yako bustanini nikafanyaje? Halafu akajificha, si ndio? Sasa hilo ni jibu la swali. Ameambiwa huko, yeye anatoa maelezo mengine. Mungu akabadilisha swali. Je, umekula matunda niliyokuagiza nikisema usile? Bado hata hajajibu nimekula, ila anasema mwanamke uliyenipa wewe ndio umeniletea matatizo. Huyu mwanamke uliyenipa. Yaani hakuna swali lolote alilojibu Adam. Lakini sikiliza, watu wengi mpaka leo watajiuliza, hivi kama ulaji tu wa lile tunda ndio madhara yote haya, magonjwa, vita, njaa, dhuluma zinazoendelea duniani, mbona ni kama vile hiyo adhabu ni kubwa sana kuliko alichotenda Adam? Watu wengi wanaelewa hivyo. Leo utaelewa kwa nini kinachoendelea leo hata hivyo sio kikubwa kulingana na alichotenda. Alichotenda Adamu wa kwanza ni kikubwa sana. Uko wapi Adam? Mungu anajibu yote. Hata alipomuuliza Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Si kwamba hakujua Kaini amemuua, alielewa. Wakati anamuuliza Eliya katika mlima wa Horebu, unafanya nini hapa Eliya? Sio kwamba hajui. Katika ile Wafalme ya Kwanza 19. Wakati anauliza wanafunzi wake, hivi watu wanamnena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Si kwamba hajui wanavyomsema. Nenda pole na maswali ya Mungu, kwa sababu ana majibu yote. Sasa haikuwa anauliza hilo swali akimaanisha nini? Ili tuweze kuona hayo, tunaanzia mwisho tunakuja mwanzo. Yaani tunaanzia kwa Adamu wa pili, ndipo twende wa kwanza, tumalizie wewe na mimi, toka Adamu hadi Adamu. Biblia inasema hivi katika Warumi sura ile ya 3 na mstari wa 23. Msomaji, hebu soma Warumi 3 mstari wa 23. Inaelezea matokeo ya tendo la Adamu wa kwanza. Soma.
Biblia inasema kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Inasema Wangapi? Wangapi?
Wote.
Wote wamefanya nini?
Dhambi.
Hakuna mwanadamu chini ya jua asiye na dhambi, hayupo. Wote wamefanya nini? Na kitendo hicho kikaleta nini? Malizia fungu hiyo.
Na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Na wote wamepungukiwa na utukufu wa nani? Warumi 6 mstari wa 23. Kama wote wametenda dhambi, haki yao hao ni nini?
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti.
Mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Bali
karama ya Mungu uzima wa milele
ni katika Yesu Kristo. Mshahara wa dhambi, kwa kuwa wote wamefanya nini? Na Biblia inasema Warumi sura ya 6, kama walipaswa walipwe, wangelilipwa mauti. Na sasa bahati mbaya wengine wanasema kama sio malipo yake, mbona tunakufa hata leo? Ngoja nikwambie hivi, Biblia itatueleza mauti yanayotajwa hapo sio haya tunayozikana leo, na Mungu atusaidie kuelewa.
Amen.
Sio haya mauti. Unaenda makaburini, wanaona majeneza, unaenda huko watu wanazikwa. Sio hayo ambayo wewe na mimi tutakufa kesho. Sio hayo mauti inayotajwa hapo, sio hii. Tulichopaswa kupewa ni mauti, lakini hatukupewa mauti hiyo kwa sababu moja kuu, maana hiyo mauti imeandaliwa kwa mtu mmoja tu. Mathayo sura ya 25 na mstari wa 41. Hiyo sio mauti ambayo mwanadamu ameandaliwa. Sisi hii tunayokufa Yesu anaita ni usingizi, sio hayo mauti. Tunaposema kwa sababu wote wametenda dhambi na kwa sababu hiyo wamepungukiwa na utukufu wa Mungu, mshahara wao ni mauti, na sio hiyo hii tunayokufa leo. Soma pamoja nami katika Mathayo 25 na mstari wa 41. Anasema
Anasema kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele
atawaambia, akawaambiaje? Mliolaaniwa, moto wa milele
aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake.
amewekewa watu wa Babati. Moto wa milele amewekewa nani? Ibilisi na nani? Na malaika zake. Hii mauti ya pili inaletwa kwa moto wa milele. Hauletwi na malaria, hailetwi na COVID-19, hailetwi na saratani, hailetwi na presha wala kisukari wala ajali ya basi, ya ndege, ya majini. Inaletwa na moto wa milele. Kwa hiyo ninapoona shetani anatujaribu leo, anasema Mungu hakupendi kwa sababu huyu amekufa kwa ajali, huyu amekufa kwa malaria, amekufa kwa njaa, amekufa katika vita. Halafu mtu anasema upendo wa Mungu uko wapi? Hajui kwamba sio mauti yenyewe haya. Hapana. Iko mauti ya milele inaletwa na moto wa nini? Mbona mnazungumza mna njaa? Nazungumza kidogo kweli. Mtu mmoja anasema, Pastor wewe unatumia maiki. Sasa wasomaji wa Kigoma wengine kusema, si ninyi mseme. Maana huwezi jua wamepatwa na nini. Shidika.
Shidika
Shidika matatizo ideri. Yona watu hawasemi, unajua wamepatwa. Maswali nabaki, wamepatwa na nini? Maana kama hivyo itakuwa jambo. Kwa hiyo mauti hii unayosikia, karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristo. Mauti waliopaswa wapewe kama mshahara ni mauti inayoletwa na moto wa nini?
wa milele.
Wa milele. Kwa hiyo ukiugua leo, ukipata shida leo, ukifiwa leo, usifikiri Mungu eti ndio mauti yenyewe hayo. Hakuna. Hii amesema hapana, yenyewe ipo. Ndio maana Injili ya Yohana sura ya 5, soma mstari wa 27 na 28. Sikiliza kauli ya Yesu.
Biblia inasema 27, naye akampa amri ya kufanya hukumu kwa sababu ni mwana wa Adamu.
Aha. Ndio. Mwana wa Adamu.
Msistaajabie maneno haya, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo
Maneno haya saa yaja, watu wote waliomo wapi watafanyaje?
makaburini wataisikia sauti yake,
Yaani kuna siku huyu aliyewaumba huyu atakapowaita watasikia. Watasikia sauti yake. Halafu watafanyaje hao?
nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima,
Watakaofanya mema wakiwa hai wanafufuka kwa ufufuo wa uzima.
na wale waliotenda mabaya
Wale waliotenda mabaya
kwa ufufuo wa hukumu.
hao wanakutana na ufufuo wa hukumu. Na hiyo nayosikia ya hukumu ndiyo ile moto wa milele. Lakini anatueleza hivi, Waliotenda mema, waliotenda mabaya. Maana yake Yesu anasema nini? Yaani kutenda mema ama mabaya wanatenda walio hai. Ukishakufa hakuna kutenda mema ama mabaya. Kuna kitu kinaitwa ufufuo, na tutakuja kuona. Ndio maana wale wanaotapeli watu wa Mungu leo, na ni huyo ni Ibilisi tu peke yake ndiye anaambia watu ukifa. Akaenda mhubiri mchungaji Semba akaomba sala ya utakaso, halafu mkatoa sadaka na kafara, eti Mungu anamtoa katika hayo wanaita Gehena ama wanaita sehemu ya moto, wanateketea, wanaingia katika uzima. Ni utapeli tu wa shetani. Maana Yesu anasema waliotenda mema wakishatenda mema na wakishatenda maovu wamekufa, hawatendi tena mema ama maovu, kwa sababu Biblia inaeleza katika Mhubiri sura ya 9, soma mstari wa 6 na mstari wa 9.
Mhubiri sura ya 9.
Anasemaje mstari wa 6?
Mapenzi yao na machukio yao na husuda yao
Na husuda yao
imepotea yote pamoja,
imepotea yote pamoja,
wala hawana sehemu tena
hawana sehemu tena
katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua.
Mstari wa 9.
Mstari wa 9.
Anasema
uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye siku zote za maisha yako
siku zote za maisha yako ya ubatili.
ya ubatili
Haya maisha ni maisha ya ubatili tu
ulizopewa chini ya jua, siku zote za ubatili wako.
Mstari wa 10.
Kwa maana huo ni sehemu ya maisha yako, na katika taabu zako ulizozitaabika chini ya jua.
Sehemu ya maisha yako Chini ya jua.
Mstari wa 10.
Mstari wa 10.
Lolote mkono wako utakalolipata kulifanya,
lolote unaolitenda kwa mkono wako
ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi, wala shauri, wala maarifa, wala hekima, huko kuzimu uendako wewe.
kwa nguvu zako, hakuna kazi wala ushauri, wala maarifa, wala hekima Kaburini uendako wewe. Kwa hiyo mtu akikwambia kuna kutenda mema ukishakufa, hiyo sio Biblia, hayo ni maneno yake. Kwa hiyo muache na maneno yako, baki na neno la Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Na sisi tumechagua kubaki na neno la nani? Hakuna maarifa, hakuna chochote mtu akishakufa. Kwa hivyo anasema wataambiwa walio mkono wa kushoto, nendeni mkaungane na Ibilisi, maana moto ameandaliwa shetani na malaika zake. Maana yake ni nini? Mimi na wewe nikiamua kutimu shetani, Kiamua kutimu shetani, kiamua kujiunga na yeye, ni maamuzi yetu. Mungu anaheshimu maamuzi ya kila mwanadamu, lakini kwa utaratibu wake. Na wengine wasema hapana hao, lakini akimwambia, akibadilisha besi akasema mimi ni kisimba, akazungumza besi, unasikia watu wanasema huyo ni jini la kiume. Kikwambia mimi naitwa Ashura, sauti nyororo, ni jini la kike. Na hatuna mahala popote Biblia imewahi kusema jinsia ya shetani na malaika. Hatuna. Sasa hao wanaoamini ni la kiume, ni la kike, wanababaishiwa voko. Yaani ite voko ndio wanamo, yaani unajua ni kitu cha pekee sana. Eti ni la kike, ni la kiume. Tena hata wengine wakiwa kwenye zile huduma za wale waliopagawa na mapepo, halafu shetani ana chini linasema ho, unajua wana vitu vyetu. Vitu vyetu mulimpa Na amewazuia msivichukue. Mlivyompa ndivyo chukueni. Oh, sijui namna gani. Mwingine anasema unajua wewe naye unayeomba hapa tutasema maneno yako uliyofanya kule Dodoma. Unasikia wenzake wanasema jamani msio mnaingia kwenye huduma hizi. Unajua shetani atawaumbua. Nani alikuambia shetani ana ukweli? Who told you?
Yesu anasema hana kweli wapi? Lakini leo watu wanamwamini sana shetani kuliko neno la Bwana. Hana kweli, ni muuaji tangia lini? Mwanzo. Halafu maliza hilo fungu, anasemaje?
Kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Hana kweli ndani yake.
Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe,
Anasema yaliyo yake mwenyewe.
kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo.
Ni muongo halafu ndiye baba wa uongo. Ni muuaji, hana kweli, ni muongo. Ndiyo hayo alionayo. Kwa sababu hiyo Yesu alidhihirishwa azivunje kazi za nani?
Za Ibilisi.
Maana yake awaeleze watu wa Babati ya kwamba shetani ni muuaji na sio Mungu. Ndio maana ukisikia watu leo imepatikana ajali, niliwahi kuona ile iliyopatikana watoto wanaenda kule Karatu sijui, halafu ikapatikana ajali na kumbukumbu imewekwa pale, watu wazima tena wana vyeo kwenye serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanasema kazi ya Mungu haina makosa. Na wengine ni viongozi wa dini ya Kikristo wanasema kazi ya Mungu haina nini. Yaani maana yake kazi ya Mungu ni ya kuua. Na Biblia inasema shetani ni muuaji tangu lini?
Mwanzo.
Ni kwa sababu hiyo Yesu alidhihirishwa azivunje kazi za shetani.
Amen.
Ndio maana pona viongozi wa dini leo katika misiba kama hiyo, wanenaji wa neno wanasema kazi ya Mungu, na wengine wanaenda hatua kubwa sana, wanasema sisi tulimpenda, lakini Mungu amempenda zaidi. Kauli za wafuga minyoo. Hivi unamwambiaje yule mtoto wa marehemu aliyempenda mama yake, aliyempenda baba yake, aliyekuwa na wajali nyumbani, na wote ni Wakristo, leo amekufa kwa ajali ghafla, hajaacha hata neno la mwisho. Halafu leo mhubiri leo anasema kweli mlimpenda, eti Mungu amempenda zaidi. Kwa hiyo Mungu akiwapenda watu zaidi anawaua. Muulize yeye huyu anayetoa neno, ikiwa unataka leo Mungu akupende zaidi na wewe pia ufe leo kama atakubali. Wafuga minyoo, shetani ni mwongo. Inaonekana nimetumia nguvu sana, hizo mic zinaanza kusema kuachana na mimi, zimepatwa, lakini naamini sio hujuma za fundi mitambo. Kwa hivyo ni muuaji. Ukiona leo viongozi wa dini watu wanapokufa wanasema Mungu amewapenda sana. Wanapokufa wanasema ni kazi ya Mungu, haina makosa. Shetani anashangilia sana kwa sababu anamtafsiri Mungu vibaya kwa wanadamu, na anatumia wanadamu leo kumwelezea Mungu ni mkatili, ndiye anayeua, ndiye anayefanya hivi. Kwa sababu hiyo mwana wa Mungu alidhihirishwa azivunje kazi za Ibilisi. Waebrania sura ya 9 na mstari ule wa 26, kazi ya pili nyingine ambayo Yesu amekuja kuifanya. Sikiliza hapa, anasemaje?
Kama ni hivyo, ingalimpasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu, lakini sasa mara moja tu,
Kama ni hivyo, ya ulimwengu, lakini sasa mara moja tu
katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa
ndiyo Yesu amefunuliwa
azitangue dhambi
azitangue dhambi. Kwa nini?
kwa dhabihu ya nafsi yake.
Kwa kafara ya nafsi yake. Kifo chake msalabani, kazi yake moja kubwa ilikuwa ni kutangua dhambi. Moja, alidhihirishwa azivunje kazi ya Ibilisi. Mbili, atangue dhambi. Na ndio maana Wakorinto ya pili sura ya 5 na mstari wa 21 hakafanyika. Soma hapo Wakorinto ya pili 5 mstari wa 21, azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake.
Mstari wa 21,
Kazi ya Adamu wa pili hiyo.
Sura ya 5 mstari wa 21 anasemaje msomaji?
Yeye asiyejua dhambi,
Yeye hakuwa na dhambi yoyote,
alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu,
Yesu akafanyika dhambi kwa ajili yetu,
ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
Tuwe haki ya Mungu katika nani?
Yeye.
Ndio maana Yohana Mbatizaji alipomwona Yesu anakuja mto Yordani, katika Injili ya Yohana 1 mstari wa 29 akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi ya nini?
Ya ulimwengu.
Ya ulimwengu. Ndio maana hatuwezi kufanya matendo mema ili tupate kuwa haki ya Mungu. Hakuna matendo yote mema ambayo mwanadamu atayatenda yamtoe kwenye dhambi. Ukifanikiwa hivyo, basi una uwezo wa kusukuma gari ukiwa ndani ya gari. Maana kuona gari imekwama halafu unaingia ndani ya gari, hatusukume. Halafu wanaosukuma wako ndani ya gari, eti itoke. Na ndio maana zile dini zinazowaambia watu ukitenda mambo mema unapata haki ya Mungu ni uongo tu wa shetani. Mwanadamu ametenda mema yapi yanayoweza kumwokoa? Warumi sura ya 3 na mstari wa 24. Hatuwezi kuwa haki ya Mungu kwa kutenda mema. Hapana. Yeye ndiye anayetutendea hayo. Alifanyika dhambi ili tuwe haki ya Mungu. Warumi sura ile ya 3 na mstari wa 24.
Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake.
Tunahesabiwa haki kwa shilingi ngapi za Kitanzania?
Bure.
Kwa dola ngapi za Marekani?
Bure.
Tunahesabiwa haki bure kwa kutumia nani?
Kwa neema yake.
Kwa neema yake.
Kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu.
Kwa njia ya ukombozi ulio katika Yesu nani?
Kristo.
Yesu Kristo. Wakolosai 1 mstari wa 14. Tunahesabiwa haki bure bila fedha, sio kwa kutenda matendo mema, hapana. Tunahesabiwa haki bure katika Yesu Kristo. Wakolosai 1 mstari wa 14. Hebu soma hapa.
Ambaye katika yeye tuna ukombozi.
Katika Yesu Kristo tuna ukombozi. 1, 2.
Yaani msamaha wa dhambi.
Msamaha wa dhambi. Hiyo katika yeye ndipo unaweza ukasema nimekombolewa. Maana yake msamaha wa nini?
Dhambi.
Wa dhambi. Huyo ndio Adamu wa pili. Na kwa sababu hiyo nenda tena uangalie Wakorinto ya kwanza sura ya 15, usome mstari wa 45 na mstari wa 47, uone kazi ya Adamu wa pili inavyowekwa kwa muhtasari, toka Adamu hata Adamu. Wakorinto ya kwanza 15 mstari wa 45 na mstari wa 47.
Mstari wa 45.
Anasemaje?
Ndivyo ilivyoandikwa.
Hey,
mtu wa kwanza Adamu,
mtu wa kwanza Adamu
akawa nafsi iliyo hai.
Akawa nafsi iliyo hai.
Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha.
Adamu ya mwisho ni roho inayofufua. Hapa anasema Yesu Kristo anamuita kama roho. Yule wa kwanza akatoka huko, huyu wa mwisho anauisha. Hey, katika Adamu wa kwanza wanakufa, Adamu wa pili wanafufuliwa. Mstari wa 47.
Mtu wa kwanza atoka katika nchi.
Adamu wa kwanza alitoka kwenye mavumbi ya ardhi, Ni wa udongo huyu.
ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni.
Huyu wa pili hajatoka mavumbini, ameshuka kutoka mbinguni.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ndicho Yesu aliwaambia, mimi si wa chini, mimi ni wa juu. Alipozungumza na Wayahudi wakasema, wewe una kichani. Yesu akasema, tunaye baba yetu Ibrahimu. Yesu akawaambia, kabla Ibrahimu hajakuwako nalikuwako. Wakasema, unaumwa kumba akili. Wewe umezaliwa hivi karibuni tu alafu unasema ulikuwako. Naambia kabla baba yenu Ibrahimu hajakuwako, mimi nalikuwako. Nalikwisha kuwako mimi. Tena aliwaambia, baba yenu Ibrahimu aliiona siku yangu akaishangilia. Yeye alikuwako. Ndiyo Biblia inaeleza alikuwako tangu dunia kuumbwa.
Anatoka kwenye udongo. Wa pili Adamu anashuka kutoka wapi?
Mbinguni.
Biblia inasema alifanyika dhambi ili atutoe. Yaani maana yake Biblia inaeleza akashuka achukue nafasi ya failure ya Adamu wa kwanza ili atuvunjie kazi ya Ibilisi, kisha abebe mzigo wa dhambi ya ulimwengu.
Amen.
Adamu wa kwanza anauisha. Warumi sura ya 5. Warumi sura ya 5 mstari wa 12 hata mstari wa 15. Ona Paulo anamuelezea hapa Adamu wa kwanza na madhara aliyoleta.
Mstari wa 12.
Anasemaje?
Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni.
Kwa mtu mngapi?
Mmoja.
Hapo huyo Adamu wa kwanza dhambi iliingia ulimwenguni, halafu
na kwa dhambi hiyo mauti.
Akaleta mauti.
Na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Wote wamefanya dhambi.
Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni.
Ilikuwamo ulimwenguni.
Lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria.
Isipokuwapo sheria.
Walakini mauti ilitawala tangu Adam mpaka Musa.
Ilitawala kuanzia Adam mpaka Musa.
Nayo ilitawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu.
Watawala ambao hawakufanya dhambi iliyofanana na kosa la Adamu, bado mauti iliwatawala.
Aliye mfano wake yeye atakayekuja.
Yeye Adamu wa kwanza ni mfano wake atakayekuja, yani Adamu wa pili.
Fungu la 15.
15.
Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa.
Ndio.
Kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa.
Kwa sababu ya kosa la yule mmoja Adamu, wengi walikufa.
Zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake, mwanadamu mmoja Yesu Kristo, kimezidi kwa ajili ya wale wengi.
Ndio. Kwa ajili ya wengi, kwa Yesu nani?
Kristo.
Kwa hiyo kuna upambanishi alicholeta wa kwanza na alicholeta wa pili. Kwa sababu hiyo, kama tulishiriki kwa kule kutenda kosa kwa Adamu wa kwanza, kwa kutii kwa Adamu wa pili tumeshirikishwa, labda tu kila mmoja kwa nafasi yake akatae, lakini tumepewa nafasi hiyo. Sasa ikiwa ndivyo, sasa tuone haya yote yaliyogharimu yote haya, ili tujue uitikiaji wetu kwake ukoje. Lazima sasa tuingie kwa kina alichofanya huyu wa kwanza, kwa sababu kama alileta yote na gharama za Yesu kuja na mpaka kwenda msalabani kwa gharama hizo zote, hivi dhambi ile ilikuwa ipi hasa? Kosa gani hasa alifanya? Kitu gani hasa kiko hapo? Mwanzo sura ya 3. Hiyo ndio itakayonisaidia mimi kujua hakika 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 dhambi ile ilikuwa mbaya, hujawahi ona. Dhambi ya Adamu haikuwa kidogo, mbaya mno, na alistahili kifo cha milele. Na ngoja uone sasa hapa. Soma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Hii ni jaribu la kwanza kabisa ambalo linahusu walitilia mashaka neno la Mungu. Na hapa nataka kuona vile Ibilisi alivyoingiza ajenda na kilichokuwa anatengeneza kwa akili ya mwanadamu na ambacho kiko wazi kwenye hiyo Mwanzo mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni
Nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni, akafanyaje?
aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani?
Kamwambia mwanamke ati Ndio.
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani, Mungu amesema, msiyale wala msiyaguse, mkafa.
Kamwambiaje? Twaweza kula, msije Naomba sasa msikize vizuri. Ibilisi alipokuja kwa mwanadamu alikuja akatumia nyoka. Nisikize vizuri.
Nyoka huyo baadaye ametafsiriwa katika Ufunuo 12 mstari wa 9 na Ufunuo 20 mstari wa 2, anaitwa Ibilisi na Shetani. Lakini wakati huo huo anapotumika, kumbe alimtumia nyoka halisi, lakini aliyekuwa anazungumza alikuwa ni yeye. Maana yake ni nini? Hata siku moja Shetani siku zote anatumia watu halisi, viumbe halisi. Naomba usikize vizuri approach ya shetani. Na nyoka alikuwa mwenye akili na akachagua kumtumia huyo huyo. Hiyo ni jambo la kwanza. Kwako wewe na mimi hatumii tena nyoka. Nisikize vizuri. Biblia inasema Tesalonike ya pili sura ya 1 na mstari wa 9 anasema shetani hujibadilisha awe malaika wa nuru. Na ndio maana akiwatokea walioko Tanzania, akiwatokea walioko Kenya, akiwatokea walioko India, wanaona ni malaika wa nuru, wanaona huyu ni Yesu, wanaona ni Stefano, wanamuona sijui ni nani. Na kwa sababu Ibilisi ameshawafundisha watu wakifa wanaenda mbinguni, na hivyo wanaamini, wanamuona huyu ni Mariamu, maana alishafundishwa kwa watu. Alipokufa miaka ikaenda, akachukuliwa akaenda mbinguni. Shetani huwa anapokuja kwetu anabadilika. Usione zile picha wanamchora na mapembe halafu ni Mwafrika. Wasikudanganye. Anamchora shetani ana njuga, ana matunguli, sijui ana kitu gani, na amekaa kama mganga wa kienyeji. Wasikudanganye. Akitokea kwenye chumba chako ni zaidi ya taa za TANESCO. Chumba kitang'aa. Ili uamini Mungu amekwambia, amekutumia malaika, usaidi wako utaponaje? Tutakuja kuona kitakacho kusaidia uweze kupona ni hiki. Kitu cha kwanza anachotafuta shetani kuingizia watu ni kutilia mashaka neno la Mungu. Ati ndivyo Mungu alivyosema. Kwa hiyo hakija shetani haji akitafuta akikwambia muasi Mungu, hapana, anakuja kama anayetafuta kuelewa. Aha. Moja, haji akiwa ana kisu na sime na bastora, anakuja akiwa na Biblia. Unasemaje pasa? Haji akiwa ana kisu ili akuchinje. Anakuja akiwa na neno la nani? Hivi ndivyo Mungu alivyosema. Maana yake Ibilisi anakuja na neno. Na anasemea wapi? Kwenye mimbari. Na ndio maana kwa nini ulimwengu wa dini ya Kristo Ibilisi amefanikiwa kutudanganya. Haji akituambia tumwasi Mungu. Anapokuja na gia zake haji hivyo. Anakuja kama mtafuta ukweli, msema ukweli, ana Biblia mkononi na yuko mimbarini. Ndivyo hivyo anakuja. Anakuja akiwa na neno. Na utakuja kuona. So wakatilia mashaka neno la Mungu. Naona alichokifanya. Alimwambia swali la ajabu linalomleta Hawa kwenye mazungumzo. Na yale mazungumzo ni la ajabu. Unajua hakuna mahali popote shetani ametaja mti wa uzima wala wa ujuzi wa mema na mauti. Hapana. Swali lake ni very technical. Hivi ndivyo Mungu alivyosema, musile matunda yote ya bustanini. Ni hivi, uelewa wangu mimi ninaelewa amesema hivi. Kama nimekosea mama, unaweza kunirekebisha. Yule mama akaona huyu ni mbumbumbu mzungu wa reli, ngoja nimweke sawa. Hakujua hapa anazungumza na yule anayetaka kumpeleka kwenye uasi, na hivyo anamuinvolve kwenye neno. Sasa bahati mbaya huyu mwanamke, ili uone kitu ambacho kinafanyika, shetani anapokuja anatembea Anatembea kwenye neno. Akija hapo kwenye neno ndipo anapotupata. Na leo kuna ubabaishaji mwingi unaoenda kwenye neno. Usalama wako na wa kwangu Yesu alitupatia, imeandikwa. Majaribu yote yale matatu akiwa nyikani, imeandikwa. Mtu hataishi kwa mkate, hataishi kwa magimbi, hataishi kwa fedha, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hivyo akaelekezwa kutilia maswali neno na akatilia mashaka. Usiweke swali, usiweke alama ya kuuliza mara ambako Mungu ameweka kituo. Itagharimu. Hivi ndivyo Mungu alivyosema, msile matunda yote ya bustani. Hiyo ndio ilikuwa gia ya kwanza. Gia ya kwanza inahusu neno. Tukiliacha neno tutaingia hatua ya ngapi? Ya pili. Siku zote ukishakuwa na Biblia, unasikia neno, unajifunza neno, unasikia linahubiriwa, unapolisoma, lakini unalitilia mashaka. Hivi ni kweli Mungu amesema watu wakioana hawawezi kuachika? Hivi ni kweli usiibe? Hivi ni kweli kabisa? Hiyo ni hatua yake ya kwanza siku zote. Kwa hiyo leo ukiangalia watu wanatia mashaka juu ya neno la Bwana. Amesema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Usifikiri ya kwamba Mungu ajui. Shetani akija kwako haji na ajenda muasi Mungu. Unafikiria angelikuja hivyo Hawa angempiga teke kufumbwa na kufumbua. Haji hivyo. Anakuingiza kwenye ajenda ili uanze kujadili. Hakutaja habari ya mti ule, wala wa uzima, ila anaelezea hoja hivi Mungu amesema msile matunda yote. Sasa ona alivyojikoroga huyu mama. Mstari wa pili unasema, si akaona ni mkosoe. Mstari wa pili unasemaje msomaji? Mwanamke akamwambiaje?
Mwanamke akamwambia nyoka.
Kamwambiaje?
Matunda ya miti ya bustanini twaweza kula.
Twaweza kula.
Mstari wa 3.
Komea tu hapo. Mstari wa pili anasema matunda ya bustani mwaweza kufanyaje?
Kula.
Huyu mama alikosea kitu kwenye hilo fungu. Kwa sababu Mungu alisema hivi, ile sura ya pili mstari wa 16. Naomba usome ulinganishe na majibu ya mama. Na ndio maana Ibilisi alitembelea hapo. Hebu sikiza hapo.
Mstari wa 16.
Unasemaje?
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mtu wa bustani waweza kula.
Kamwambia kusema Matunda ya kila mtu wa bustani waweza kufanyaje?
Waweza kula.
Yeye hapa amesemaje mstari wa pili sura ya 3?
Yeye amesema, Matunda ya miti ya bustanini.
Amesemaje? Amesema ya miti ya wapi?
Bustani.
Ameacha neno kila, every tree. Na unajua kwenye Kiswahili utaiona vizuri jambo hili la pili. Aliacha neno kila. Halafu kwenye ile ya Kiebrania pia inaongezea neno moja, freely. Huyu mama aliacha vitu viwili. Aliacha kila alafu na huru. Mungu aliposema ile 2:16, mko huru na kila. Mama hako akaacha hicho. Maana yake ni nini? Huyu mama anaanza kutembea akiwa hasi. Na siku zote unaporuhusu kuwa hasi juu ya neno la Mungu, unakwenda kuanguka. Na yule Ibilisi ni wajabu sana. Jambo la kwanza hilo. Lakini jambo la pili ambalo mama huyu alileta shida, soma mstari wa 3. Ana maelezo yote yenye matatizo. Soma mstari wa 3, sura ya 3.
Lakini matunda ya mti ulioko katikati ya bustani, Mungu amesema, msiale wala msiaguse.
Lakini Mungu hakusema hivyo. Naomba nisikize vizuri. Matunda yaliyo katika mti ulio katikati amesema msiale wala msifanyeje, Msije mkafanyaje?
Msiaguse. Kafa.
Nenda uone Mungu alivyosema. Mstari wa 17 sura ya 2.
Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile,
Walakini usile. Halafu
kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo
siku utakapokula matunda ya mti huo.
utakufa hakika.
Ngoja, Mungu alichoeleza, alielezea hukumu itakayopatikana ya hakika na ya mara moja itakayotokea. Sura ya 3, mwanamke ameisema msitizo wake uko kwenye ukali wa Mungu, the severity of God. Na ngoja nisikize vizuri juu ya jambo hili. Huyu mama haelezi matokeo ya kutokuwa mtii, badala yake anaelezea ukatili, ukali wa kauli ya Mungu. Na Ibilisi ni mjanja sana, na alijua huyu mama anakokwenda na akazikamata hizo. Siku zote lisikilize neno vizuri, usije ukaingia pabaya. Mungu alielezea, walakini matunda utakayokula ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, utakapokula hakika utafanyaje? Huyu mama akaacha ile kuelezea matokeo yanayotisha kutokuwa mtii, badala yake anaelezea ukatili ama ukali wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo wakati Mungu anaelezea ukatili ama ukali wa matokeo ya tabia ikiwa mbaya, Hawa yeye anaelezea ukatili na ukali wa Mungu. Na ndio maana nilikuwa nazungumza hapa ya kwamba siku zote ukisikia watu wanasema kazi ya Mungu haina makosa, shetani anafurahi sana kwa sababu anawaelezea wanadamu ukali na ukatili wa Mungu. Ndio maana watu wanaposema hukumu ya Mungu inatisha, usipokuwa mwaminifu atakuchoma moto, wanachokieleza hapo wanaeleza ukali na ukatili wa Mungu, na ni kazi ya Mungu. Badala ya watu waeleze matokeo ya kutokuwa waasi, ya uasi yatawaletea mambo makali mabaya ya ukatili. Yaani leo ndio maana watu wana maswali, Mungu ni mkatili, Mungu sio mwema, Mungu ni mbaya, kwa sababu wanaelezwa na shetani Mungu anayeua, Mungu anayekatili watu alivyo mkali. Hawaelezei matokeo ya uchaguzi mbaya utakavyowaletea madhara mabaya ya ukatili ya wanadamu. Kwa hivyo watu wanamuona Mungu ni mbaya na sicho matendo wanayoyatenda yanayowaletea mabaya. Shetani siku zote katika gia yake ya pili anakuletea, ananiletea kutilia mashaka wema wa Mungu. Wema wa Mungu. Katika Zaburi 145 na mstari wa 9. Hebu soma hapo. Zaburi 145 na mstari wa 9. Kisha utaandika we mwenyewe kwa wakati utasoma Petro ya pili 1 mstari ule wa 3. Lakini ili 145 mstari wa 9 soma Mungu ni mwema. Hebu soma hapo.
Bwana ni mwema kwa watu wote.
Kwa watu wangapi?
Wote.
Mtu asikudanganye, ni mwema tu kwa Wakristo na sio mwema kwa Waislamu na sio mwema kwa Wahindi. Bwana ni mwema kwa watu wangapi?
Wote.
Unajua nini maana ya wote? Kila anayeitwa mwanadamu yeye ni nani? Ndio maana Yesu alisema anaonyeshea mvua wema, anaangazia njia jua wema na waovu. Mvua inanyesha kwa wema na watu gani? Hata hapa Karatu, hata hapa Babati, hata hapa Arusha, hata hapa Tanzania, mvua ikinyesha zinanyesha mashamba tu ya wema, zinanyesha na waovu.
Ndio.
Kuona imeacha mashamba yao. Hili jua mnaliona linawaka, linawakia tu wema ama na waovu? Mungu ni mwema kwa watu wangapi?
Wote.
Wote. Ngoja nisikie ndugu zangu, shetani asije akakuletea ajenda kwa sababu unaugua saratani na umeomba hujapona. Anakuletea akili ya kwamba Mungu si mwema kwako. Ni uongo, ni kazi ya Ibilisi. Hata kama amekufa mzazi ukiwa bado mdogo, hata kama mtu fulani kakufanyia ukatili, huo ukatili sio wa Mungu wako. Mungu ni mwema kwa watu wangapi?
Wote.
Sasa ngoja uone alichokifanya kwa huyu mwanamke. Soma mstari wa 4 mpaka mstari wa 6 Mwanzo sura ya 3. Uone akamletea ajenda mbaya. Mstari wa 4 mpaka mstari wa 6 sehemu ya kwanza.
Mstari wa 6 ni sehemu A, ile fungu lina vipengele A, B, C. Soma tu sehemu ya kwanza, mstari wa 4 hadi wa 6 A.
Sawa. Nyoka akamwambia mwanamke,
Aha, kamwambiaje?
hakika hamtakufa.
Umeona? Umeona? Umesikia? Umesikia?
Ndio.
Ngoja uone ni sumu gani anaifanya hapo.
Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho.
Maana yake Mungu ni mwovu, hawatakii mema, amewaficha vitu vizuri kabisa, na anajua siku mkila macho yenu yanafanyaje? Maana yake you are not complete, you are not sufficient, ila ukila hayo matunda unakuwa complete, ndipo unakamilika, halafu unakuwa unaotosheleza.
Yatafumbuliwa.
Haujafikia kwenye viwango, kula uone. Maana yake Mungu si mwema. Na ndugu zangu, sikilizeni kitu cha pekee. Akishakutoa kwenye kutilia mashaka neno, anakuhubiria asivyo mwema. Ona Mungu alivyo mkatili. Mungu gani huyu? Amewaficha vitu vizuri, amekufichia hiki na kile, amekufichia. Ndio maana ukija leo kwenye ubato upande wa samaki, anakuambia Mungu gani huyo? Mungu ni mwema, amekupa ule hata wasio na mapezi, ule wasio na magamba, kula kitimoto, kula na hiki. Mungu si mwema. Kitimoto ndio chakula, kina mafuta, kina ladha. Siku zote anafanya hivyo, akisema usifanye kazi siku ya saba ya juma. Mungu si mwema. Kwa nini siku ya saba? Unajua ukifanya siku hiyo, hiyo ndio siku ya kulima, siku ya kufanya biashara, siku ya kusoma, siku ya kufanya mitihani. God is not good. Ukisha doubt neno lake, anakupeleka hatua ya pili, si mwema. Hiyo ndio kesi ambayo Ibilisi anaifanya leo. Malizia mpaka mstari wa 6a. Anajua siku mtakapokula mtafanyaje?
Mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu.
Halafu we nani asiyependa kuwa kama Mungu? Wewe ukila matunda macho yanafanyaje?
Mtafumbuliwa
Halafu unafanana na nani?
na Mungu.
Yule mwanamke akachangamka. Akajiona anaanza kufanana na Mungu tayari. Yaani unajua gia ya Ibilisi ni ajabu sana. Na unajua hilo ndio wazo lake tangu akiwa, ndio hiyo gia aliyoangusha malaika theluthi. Kwa sababu Isaya anasema ule sura ya 14 mstari wa 12 hadi 14 anasema nitakiinua kiti changu, nitapaa juu, nitafanana na yeye aliye juu. Yaani anachomwambia hivi mwanamke, nikwambie kitu, hiyo amri ya kutokula hayo matunda hiyo ikanyage, ukiikanyaga ndipo utafanana na Mungu. Yaani unaweza kuwa mtakatifu kama Mungu alivyo kwa kukataa neno lake. Kataa neno lake, kataa agizo lake. Ukilikataa unakuwa mtakatifu. Na ndio maana leo ukiona watu wanaimba Mungu ni mwema, hakuna haja ya sheria za Bwana, tumeokolewa kwa neema, tunaweza kuwa watakatifu bila neno la Mungu, bila sheria ya Mungu. Punguza mwendo, punguza mwendo. Ukiona mtu anakuhubiria hakuna haja ya sheria ya Mungu, yani watu wapige makofi watu wengine, maana amesema hakuna haja, watu waue, na yeye amesema usiue. Alafu mtu anasema unajua hakuna haja ya sheria, tumeokolewa kwa neema. Oh, haleluya! Watu wanapepea vitambaa, wanapepea vitenge, wanapepea suti, unamwangalia hivi, Ibilisi gani huyo ameingia kwenye mimbari? Ibilisi hawezi kuja na silaha, haji na mtutu hapa, haji na kukwambia mkatae Mungu, ila atatilia mashaka alichosema. Maana Biblia inasema wakinipenda watazishika nini? Ndiye aliyesema katika ile waraka wa kwanza ya Yohana sura ya 2 mstari wa 3, yeye asema anamjua na azishike amri zake ni nani? Lakini hebu niulize, ikiwa nchi zetu zile zinahitaji sheria, zinahitaji kanuni, zinahitaji hayo yote, eti leo serikali ya Mungu haihitaji sheria? Ndipo unasema huyu nani huyu anayetuambia watu wazini, eti watu wakae tu kama mbuzi zizini? Hivi ndio maana ya kwamba hakuna haja ya sheria, tuna neema.
Ndipo unajua hakuna kiongozi wa dini yeyote ya Kikristo anayefundisha watu wazini, maana tumeokolewa kwa neema, watu waibe, maana tumeokolewa kwa neema. Ila wanachoepuka hapo ni zile kauli mbili tu, amri ya pili na ya nne, na zote zinahusu upande wa Mungu. Usijifanyie sanamu ya kuchonga, usivisujudie, usivitumikie. Maana Mungu anajua kabisa unaposujudu na kutumikia sanamu, iwe ni ya bikira, iwe ni ya mtakatifu, iwe ni mchungaji Semba, au na namna gani, kwa namna yoyote ile Mungu amekataa. Na kwa sababu hiyo anasema hii haina haja. Kisha anakuleta ile ya nne inayosema ikumbuke siku ya saba uitakase. Wengine wameshaenda hatua kubwa, wameiondoa hiyo, wakagawanya ya 10 zikawa 2. Na wengine ili wakubabaishe wameandika tu shika kitakatifu siku ya Bwana. Sasa unajiuliza kitakatifu ni kipi? Hicho kitakatifu ambacho tunakishika siku ya Bwana ni ipi? Ibilisi siku zote anatupeleka katika kutoona Mungu ni mwema. Mungu angelikuwa mwema ametupatia hiki. Ndio maana ukisoma ile Mithali sura ya 9 mstari wa 16 na wa 17, hapa kuna kahaba mmoja eti anawatapeli watu, anasema njoo huku, maji yaliyoibiwa ni matamu. Hebu wasomee usikie. Unajua mtu anasema mwanamume wa watu ni mzuri sana, mwanamke wa watu ni mrembo. Akili ya shetani. Siwasomee Mithali. Mithali 9 mstari wa 16 na 17. Uone vile ambavyo Ibilisi yani anakufanya kilichokataliwa ndiye anakipiga rangi kionekane ni chenyewe, na ambacho Mungu amesema ni chenyewe kinaonekana hakina ladha.
Mstari wa 16.
16 na 17.
Kila aliye mjinga na aingie humo.
Unaona? Aingie humo wapi?
Tena amwambia mtu aliyepungukiwa na akili.
Unasikia mwanamke anamwambia aliyepungukiwa na akili, anamwambiaje?
Maji yaliyoibiwa ni matamu.
Sasa unaona maji yanayotajwa hapa anazungumzia zinaa, ngono. Usije ukafikiri ni haya ya Kilimanjaro. Maji yaliyoibiwa ni nini?
Matamu.
Maana yake yani zinaa ni nzuri. Na ndio maana wazinzi leo wanaonekana wajanja, wanazo hela. Ndipo nikaelewa kwa nini Biblia inasema azini na mwanamke ana akili ngapi zimebaki? Zimebaki ngapi? Mithali imesema azinie na mwanamke hana nini? Sasa kama tuna hao ndio viongozi wa serikali, tuna hao ndio viongozi wa dini, tuna hao ndio wazazi, hivi tuna akili kweli kwenye jamii? Lakini wazinzi bwana wanaonekana wajanja, wajanja, wana akili. Biblia inasema mtu azinie na mwanamke hana nini?
Akili.
Lakini ndio tunaohubiriana hapo. Maji yaliyoibiwa ni nini?
Matamu.
Halafu anasemaje msomaji?
Na mkate ulioliwa kwa siri hupendeza.
Sifuri kabisa. Mkate ulioliwa kwa siri unafanyaje? Kwa hiyo anamwambia mwanamke, yani siku kila matunda haya utafumbuliwa macho, utafanana na nani? Ukijua mema na mimi kanajiuliza mwanamke huyu jamani, hivi si alikuwa anajua mema eh? Hivi haya mabaya aliyokuwa anayatamani hayo alikuwa anayajua? Ambayo Mungu hakutaka watu wajue mabaya. Yaani unajua kwa kweli tuna vituko vya ajabu sana. Huyu mama eti akasema yanafaa. Na soma mstari wa 6 sehemu ya kwanza. Mwanamke alipoona,
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho,
wafaa kwa chakula, wapendeza macho,
nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa.
Unaona? Akaona ule mti wafaa kwa wafaa kwa
chakula, chakula.
Unaweza ukafikiri ule mti, wale matunda yalikuwa ni mazuri, the best fruits. Si kweli. Soma sura ya 2 ya Mwanzo mstari wa 9. Si kweli. Nisikize vizuri, si kweli. Ibilisi akiamua kunibabaishia anakutengenezea rangi mpaka mwisho unaona ni nzuri zaidi kuliko ile. Hapana. Soma Mwanzo 2 mstari wa 9. Eti mwanamke anasema akaona yule mti wafaa kwa chakula. Soma mstari wa 9 Mwanzo sura ya 2.
Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho.
Katika ardhi Kila mti unaotamanika kwa nini?
Kwa macho.
Sio tu wa ujuzi wa mema na mabaya. Yaani kila mti kwenye bustani ya Edeni ulikuwa unatamanika katika nini?
Kwa macho.
Ngoja uelewe jambo la kwanza. La pili, msomaji anasemaje hapo?
Na kufaa kwa kuliwa.
Na kila mti kwenye bustani ulikuwa na matunda yanayofaa Kitu gani anasema huyu mwanamke hapa?
kuliwa.
Eti akaona ule mti unafaa na unatamanika. Yaani shetani amemjengea picha, akamletea, akamwona Mungu si mwema, ila anacholeta shetani ni chema. Beautiful package with a sinful content. Kwani wale wanaokamatwa na zinaa wanafanyaje? Sana kutengenezea hao barabarani hao. Anapiga rangi kila ukuta. Nywele amepiga rangi. Mdomo amepiga rangi. Kopa amepiga rangi. Kucha amepiga rangi. Meno amepiga rangi. Na anakupigia rangi mpaka unaona wako nyumbani sio yeye. Ndio hivyo tu. Mkate ulioliwa kwa siri ni mtamu. Na Biblia imesema mjinga ndio anaona hivyo. Anakubabaishia rangi tu. Ni kitu gani anafanya hapo? Kwa nini mtu ameolewa ni mzinzi? Kwa nini mtu ameoa ni mzinzi? Ni ujinga tunaofanywa na Ibilisi. Ndio huo tu. Bahati nzuri sio sisi, ni wale ambao hawajaji. Wewe unajua kae tu angalie. Hakuna chochote hapo. Mungu aliweka kila mti uliotamanika. Halafu kila mti uliofaa kwa chakula. Sio tu wa mema na mabaya, lakini akamzuia wa mema na mabaya. Maana yake ni nini? Yaani kama ni miti inayofaa, yote ilikuwa inafaa, yote inatamanika, sio utu. Sasa kwa nini mpaka amekorogewa mwisho anajisogeza kwa huo? To doubt the goodness of God. Kila unapotilia mashaka wema wa Mungu, anapokuambia leta zaka kamili, unamtilia mashaka wema wake. Anapokuambia usizini, unatilia mashaka wema wake. Anakuambia ikumbuke siku ya saba uitakase, unaitilia mashaka wema wake. Anasema hiki usile, hiki kula, unatilia mashaka wema wake. Ndugu zangu wapendwa, ukitilia mashaka neno, utatilia mashaka wema wa Mungu. Na mwisho, hayo yote yanakupeleka ama yatanipeleka kuto kumtii Mungu. Ndio ule mstari wa 6 na wa 7, akachukua matunda akala. Sikilizeni ndugu zangu, unaposikia Adamu wa kwanza, hiyo ndio dhambi aliyofanya. Kwa ufupi, ulaji wa matunda hasa sio swala ndio tatizo. Tatizo ni kutokuwa mtii. Maana yake akawa muasi. Maana yake akatilia mashaka tabia ya Mungu. Maana yake akamutilia maswali, akumwamini. Mambo matatu: rebellious, doubts goodness of God, akamtilia mashaka. Hicho ndicho alichofanya. Kwa mtasari ni hivi, dhambi ya Adamu ni hii: alimwona Mungu ni muovu, shetani ni mwema. Dhambi ya kumwona Mungu ni muovu, hicho ndicho alichofanya, na akaingia kwenye uasi, akashindwa kuwa mtii. Ndio maana Biblia inasema kila aaminie, kila aaminie asipotee. Maana yake ni nini? Adamu alikoma kuamini, akawa mwasi, akatilia mashaka tabia ya Mungu, wema wake, akashindwa kuamini. Ndio maana Yesu amekuja. Unaposikia kuamini, kuamini sio hisia. Kuamini maana yake ni kutii neno la Mungu. Kuamini maana yake ni kutokuwa na maswali juu ya wema wa Mungu. Kuamini maana yake ni kutokuasi. Atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Unaposikia imani sio kitu chochote. Imani maana yake ni kurudi kwenye neno. Hakuna imani isiyorudi kwenye neno, ni feki.
Ndio maana unaona Biblia inasema Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mtu aaminie. Sasa unabaki anaamini nini? Aamini neno, aamini wema wa Mungu, atii. Imani ni kurudi kwenye neno. Imani ni kutambua tabia ya Mungu ni mwema kwangu. Kila alichonizuia ni kwa wema amenizuia, sio kwa ubaya amenizuia. Prohibition of God is for our own good. Mungu akinizuia usifanye hivi, si kwamba si mwema, hapana, ni kwa wema wake na kwa ubora wangu amenizuia. The goodness of God. Adamu alichotuletea, alikadharau neno, alitilia mashaka wema wa Mungu juu ya tabia ya Mungu, akaasi. Na kwa sababu hiyo ulaji wa tunda ilikuwa ndiyo dalili, symptoms, ilikuwa ndiyo ishara ya kuonyesha amemwona Mungu ni muasi. Dhambi hiyo ilihitaji apotee milele. Usalama wangu na wa kwako ni neno na neno pekee. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo nini? Ndiyo kweli. Hiyo ni Yohana 17 mstari wa 17. Mtaifahamu kweli na ile kweli itawaweka huru. Ni Yohana 8 mstari wa 32. Neno na neno pekee. Lakini jambo la pili, kuwa na imani maana yake Mungu wangu ni mwema. Alichonizuia ni kwa kuwa ni mwema. Akinipa hiki amenipa chema. Hakuna maisha mazuri ambayo Mungu ametuzuia tusiwe nayo. Hakuna chochote kizuri ambacho Mungu ametuzuia. Mungu wako na wangu ni mwema. Na jambo la tatu, utii. Hiyo ndiyo imani. Wito uko mbele yako na mbele yangu. Yesu alisema atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Hicho ndicho Yesu alikuja kufanya. Alivunja kazi ya ibilisi za uongo ili watu waamini neno lake. Alikuja akavunja kazi ya ibilisi, shetani ni muuaji, kwa sababu ya matokeo yake. Watu wanayaona leo, wajue. Akaharibu dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake. Mungu wetu ni mwema sana, na wema wake utatufanya tubaki kwenye neno. Ikiwa ni shauku yako mchana wa leo, simama pale ulipo. Mungu nisaidie kuamini. Ndio maana tukaimba, Baba sina msaada ila kwako pekee. Kama kwangu ungelifichwa nifanyeje Baba? Lakini sasa naamini Yesu alikufa. Ni shauku yako, ni shauku yako. Mungu nisaidie kukuamini, nisaidie niwe na imani. Ndio uliowaleta hapa duniani. Imani pekee ndio utakayokuja kuichukua. Watu wanaoamini neno, watu wanaojua wewe ni mwema, na watu ambao wanakuwa watii kwa neno lako. Obedience, the goodness of God, back to the word. Mungu wako ni mwema, na kama ni shauku yako simama pale ulipo. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa kuwa unatutoa Adamu wa kwanza mpaka Adamu wa pili kwa kukuamini, kwa kurejea katika neno lako, kwa kuzingatia ulivyo mwema kwa kila mmoja wetu. Utusaidie kuwa mtii. Asante kwa ajili ya neno hili, na asante pia kwa ajili ya udhihirisho wako katika kugusa mahitaji yetu tukasimama. Lakini asante pia kwa ajili ya neno lililoandikwa katika vitabu. Na asante kwa ajili ya ukubali wa watumishi wako walioacha kila kitu wakaja kukuabudu. Na sasa kwa kuwabariki wao, wabariki na wenyeji wote. Asante kwa ajili ya baraka ya kifo chako na kutusamehe dhambi zetu. Tusaidie kudumu kuwa waaminifu kwako hata ujapo mara ya pili. Kwa jina la Yesu Kristo, amina.